Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala ahlihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ikiwa ataamka ameshinda kutwa nzima, ameamka asubuhi pale alipo pana amani, pana utulivu, amepata angalau chakula kidogo na ana afya angalau, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa ambaye amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo, afya na amani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishie neema hii ya amani aliyeiweka yeye Tanzania na kuendelea kuilinda, na aweke baraka kwenye vyombo vya usalama vyote. Allah awape afya njema waweze kusimamia amani ya nchi yetu. Ampe afya njema na baraka Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, hafidhaha Allah min kulli sharrin wa makruh. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa kwanza wa Muharram. Ijumaa inayofuatia itakuwa ni Ijumaa ndani ya mwezi wa Safar, ambaye ni mwezi wa pili Kiislamu, sio Safar sa kwa sad, Safar mwezi wa pili. Ndugu zangu katika imani, nimerudi juzi Jumapili kutoka Umra. Hali ya hewa Maka na Madina ni nzito sana sana sana, joto ni kali mno, mpaka natoka nyumbani Maka tayari kuanzia saa 4 saa 5, Madina joto ni 38, Maka ishafika 42. Ijumaa iliyopita nimeswali Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ijumaa Alhamisi nyuma nilikwenda Uhud ilipotokea vita ya mwaka wa tatu wa Hijra, siku ya Jumamosi tarehe 15 mfungo mosi. Tumeingia pale pamoja na wale ambao nilikuwa nikiongoza katika ibada ya Umra ya taasisi ya Alfaris Travel and Tours. Niliwaambia tazameni ile mashine pale, wakaitazama. Nikamwambia mnaona ni saa ngapi? Wakaniambia ni saa 5:15.
Asubuhi nikamwambia sawa, wekeni macho, tulieni tu hapo hapo. Baada ikaja mashine ikaonesha, inasoma saa na joto, nyuzi joto 48.7. Nikamwambia joto hili kama linakuja Bongo na umeme wetu ule, Allahumma ighfir lahu warhamhu, hospitali zote zitajaa, na huenda na madaktari wenyewe nao, Allah awape afya njema, wahifadhi madaktari wetu, nao watalazwa. Nyuzi joto 48, 49. Tukawa tunajiuliza swali, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah? Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, kupitia Masjid Taqwa hapa Mwananyamala, walifanya vipi kazi ya Allah? Joto, nikawaambia mahujaji niliyokuwa nao, sisi tumekuja na gari ina full AC, tuna maji ya kunywa ya ice cream, tuna juice, tuna soda. Hawa walikuwa hawana ice cream, hawana IC, miamba hiyo. Watu wema hao masahaba walipimba kupigana. Tumetoka Madina tumekwenda Badri, kilomita 155. Vita ilitokea mwezi wa Ramadhani. Wameondoka Alhamisi jioni, wamefunga Mtume na masahaba radhiyallahu anhu. Mtume na masahaba 300 takriban 14 wamefunga, wanakwenda kuitetea la ilaha illa Allah, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, matajiri, wameacha biashara zao zinaendelea huku, wanakwenda kumsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Joto ni kali sana, tumeshuka Badri, joto ni kali mno, zaidi ya 48, sababu pale ni jangwani, mpaka tumesogea kwenye ule mlima ambao malaika ndipo walipoteremka kuja kutoa msaada kwa jeshi la Uislamu. Wale watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ambao wametufanya mimi na wewe leo tunajua kuvaa kanzu, tunajua tahara, tunajua kusali, tunajua kusoma Qur'an. Hawa watu mimi na wewe tumefanya nini? Walitoa mali zao, maisha yao, wameacha watoto wao yatima, wake zao wajane, wengine wamekufa bado wadogo sana. Kijana mmoja pale Uhud, Handhala, ana wiki moja ameoa, binti bado ana peacock hii na binti anang'aa namna hii, wiki moja ameolewa. Handhala radhiyallahu anhu aliposikia kuna kazi ya Mungu ameondoka, amemwacha bi harusi, amekwenda kufanya kazi ya Allah. Akamwambia mkewe, sanaltaqi fil janna, tutaonana peponi. Shabab, mtoto na miaka 20 na amemwacha binti ana miaka 20 na binti mdogo sana, anaanza eda. Handhala anafika, anapambana mtoto yule, kijana yule, mpaka amekwenda kuuawa. Masahaba wote waliouawa katika vita ya Uhud, wakina Hamza, wakina Mus'ab bin Umair, baba yake Jabir, mzee Abdullah bin Haram al-Ansari, wanatoka damu na wengineo. Handhala yeye anatoka maji kichwani. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona Handhala anatoka maji? Ana nini huyu? Mtume akamwambia, bado sijapata aya, sijapata wahi. Basi baada ya kuwa wameshazikwa, Handhala anatoa maji, wanarudi nyumbani kutoa taarifa. Hiyo ni tarehe 15 mfungo mosi, siku ya Jumamosi. Wanarudi mjini Madina, kilomita 4.5. Kila nyumba inapelekewa taarifa, mume wako amefariki, ndugu yenu amefariki, amekufa shahidi.
Kaenda nyumbani kwa Handhala, kwa bi harusi. Akaingia Mtume akamwambia, zaujuki stushhida, mumeo amekufa ni shahidi. Yule dada, yule binti akalia sana, akasema akhbarani annana sanaltaqi fil janna, ameniambia kwamba tutakutana peponi. Mtume akamuuliza, tumemuona mumeo, wenzake wote wanatoka damu, yeye anatoka maji kichwani, kama kuna mtu anamuogesha. Akamwambia, ya Rasulullah, kharaja wa lam yaghtasil, ameondoka hapa nyumbani baada ya mimi na yeye kukutana kimwili, ameondoka kwa ile haraka kukimbilia kazi ya Mungu kwanza, Allah kwanza, ameondoka bila kuoga josho la tahara. Mtume pale pale akasema ghasalathu lmalaika, Handhala ameoshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndio maana Mtume akampa jina la AK Ghasilul Malaika, Handhala, jina zuri sana, sio Hanzala, Handhala. Kipata mtoto wa kiume mwite Handhala, jina la historia. Hawa watu wamefanya kazi wakati mgumu mno sana sana sana, dhiki mno, dhiki mno. Leo nyinyi Waislamu mnaambiwa toweni mali zenu kwa ajili ya Allah, toweni sadaqa, angalieni misikiti, angalieni umeme, angalieni kazi za Allah, waangalieni maimamu wenu, angalieni madrasa za kusoma Qur'an, waangalieni walimu wa Qur'an, angalieni khairat. Tumekuwa na mdomo mwingi sana. Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis, Alhamis na Ijumaa tatu Madina, na masiku meupe kila mwezi 13, 14, 15. Msikiti wa Madina na Maka watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taali hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. Wewe kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabga gahawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha gahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, na kuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo, tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia sadaka, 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 sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan, umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjidu Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule mwana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, Chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa lambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa bado, misikiti ya mjini ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya kazi na Africa TV, Kanati Afrika. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum. Aada Allahu Sudan kama kanat waradda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudan ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha, unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudan, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia maji mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin, wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudani walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika ya kurekodi maghrib na isha na kaa zangu msikitini. Sudani walikuwa na kawaida kwenye kona kama hivi, unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an, raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima, chai ya maziwa ya rangi, mkate, sijui sambusa, watu wanakula. Ile ni dua, sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu ya kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike, Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka, maji, maji. Wallahi, kuna mtu unampa chupa ya maji, hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Hotuba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini. Haya mambo sio kwamba mimi shekhe simo, kama nitayafanya nimo, na adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huwezi amini kwamba kaburini kuna adhabu, subiri ufe. Kaburini utadundwa tu, lazima udundwe na hutoboi. Kama ungekuwa ni wa kutoboa, angetoboa Hitler, angetoboa Firaun. Alidai yeye ni Mungu, yuko wapi Firaun? Qarun, mwamba alikuwa na hela. Siku ya birthday yake Qarun, hela aliyokuwa nayo Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za strong room, pesa ya Karun, wanatafutwa vijana ambao wamejazia mishipa wenye afya, sio nyie mnaokwenda gym, mnakwenda gym kujaza nyama nyama zile. Leo natoka msikitini, nimekutana na kijana mmoja, mtu mmoja anakimbia na music instrument zinampigia, ameweka kwenye sikio. Mnajua hawa watu wanaokimbia barabarani mpaka kule kwenye maholi ya majimu hawawezi kufanya mazoezi mpaka wakate viuno, wanacheza. Kwa maana si mazoezi, ni music. Hiyo mimi hainishughulishi, lakini mtu anashughulika kuondoa mafuta mwilini, mwili wake uwe smart, ana afya, hashughuliki kuondoa madhambi. Sasa kaburini kuna madhambi ambayo tukiyafanya lazima. Hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin bala innahu kabirun amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu babu ma jaa fi ghasli al-bawl wa kitab al-janaiz babu adhab al-qabr min al-ghibati wal-bawl wa babu al-jarid ala al-qabr wa Muslim fi kitab at-tahara babu ad-dalil ala najasati al-bawl wa wujubi al-istibra. Wa Imam Bukhari hadithi ya 271 mpaka 276, Imam Muslim hadithi ya 292. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrayn, siku moja mtume alipita kwenye makaburi mawili, wamezikwa watu wawili, kila mtu kwenye kaburi lake. Faqala, akawaambia mtume masahaba, innahuma, mnayaona haya makaburi mawili, yuadhabani, sasa hivi wanapata kichapo, wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa moto kaburini, akhera bado kufuliwa. Mtume akawaambia wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya kuadhibiwa sasa hivi watu wengi wanayaona sio madhambi mazito. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabiru, haya madhambi yanayowafanya waadhibiwe ni madhambi makubwa. Mtume akamwambia amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja hili mnaliona, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, watu wanagombana kwa sababu yake yeye, watu wanaharibu nchi kwa sababu yake yeye, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yake yeye, sokoni, masokoni, madukani, kwenye frame, kwenye biashara, maofisini, misikitini, katika maeneo mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu kuna mtu anafitinisha, anaadhibiwa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho, niwaambie watu wa media na mnene rekodi sasa hivi, hiyo msiikate, imekwenda hiyo. Jiandaeni kwenda kudundwa kama mtapeleka taarifa za fitna. Na wale wanaosababisha fitna wapo katika nchi za nje, ama yupo hapa hapa, mpaka wananchi wanagombana, nchi inaharibika, watu wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wanapoteza watu maisha kwa sababu kuna mtu amechonganisha, yeye ana maslahi, huyu kichapo anacho, haamini haya, asubiri afe, asubiri afe. Mfitinishaji, hiyo ni adhabu ya kaburi. Kuna watu wangapi wameachishwa kazi maofisini? Watu wangapi wamehamishwa vituo vya kazi sababu kuna mtu hapa, panya, mende, anahamisha habari za uongo mpaka boss HR anapata habari, anaambia wewe ondoka hapa. Mtu anatolewa Dar es Salaam anapelekwa Mkuranga, wanamkomoa.
Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, fanya utakavyofanya, one day unaondoka, utaondoka tu. Umeua watu, umefitinisha watu, unachonga maneno ya fitna ili watu wamchukie mtu. My friend, wewe huna tofauti na Abu Jahali na Firaun, wewe ni Firaun. Adhabu ya pili, wa amma al-akhar, ama mwingine, sikiliza vizuri Waislamu wenzangu, fakana la yastabri'u min bawlihi, huyu wa pili, hili kaburi la pili, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Subhanallah. Waislamu wenzangu tunaoswali, akina baba na akina mama, tunakwenda vyooni tunajisaidia kama tupo petrol station. Siku moja nimemshuhudia mtu katika moja ya misikiti Kariakoo anakojoa wima, mtu mzima, mpaka watu wenzake wanamwambia, we vipi, mtu mzima unajisaidia, we vipi wewe? Wamemkalia tena, mlango ameacha wazi, anajisaidia wima. Ina maana kwamba zile ndoo zote, ile ndoo mle ndani imejaa mkojo, yale maji si salama, kwa ina maana cheche za mkojo zimempata. Subhanallah. Yule bana kwa sababu alisemwa sana, ameondoka kwa hasira. Mimi nimekula, nimekaa kimya. Ameondoka kwa hasira, karudisha tu USB yake ndani ya nguo akaondoka na hakustanji. Huyu adhabu ya kaburi anayo. Wallahi, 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 huyaamini haya, subiri ufe. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunapokwenda washroom, hamamati, tunapokwenda maliwatoni, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi, cheche za mkojo, kila ilipogusa tone ya mkojo, wallahi utachomwa na moto. Mara nyingi ninapokuja, ni leo tu, mara nyingi ninapokuja huwa napita na bajaji. Kuna ndugu zetu wamezikwa kwenye haya makaburi jirani. Hivi najiuliza swali, hawa jirani wanaoishi na makaburi haya wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi ya Kisutu wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi hapa maeneo hapa ya Makuti kuna mazingatio gani? Mazingatio hakuna. Unakwenda makaburini kumejaa chupa, kumejaa vitambaa vyekundu, kumejaa vitambaa vya bluu. Yaani unakwenda kukuta vitu vya ajabu, mifupa, kichwa cha kuku unakikuta kaburini. Mwanadamu unakwenda kuwanga kaburini, unawanga kaburini, na wewe utakufa. Watu wa Kigoma wanasema unasambila msambizi wewe kaburini, unawanga. Subhanallah, subhanallah. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi, saiq, nyuma kuna malaika. Wa shahid, anafufuliwa ana sanda ya mtu aliwanga nayo, anafufuliwa ana kucha za mtu anazo, anafufuliwa ana mtu anasema, anapiga kelele siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu ndiye aliyeniroga, huyu ndiye aliyenikata kucha usiku. Ardhi inatoa ushahidi, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bianna rabbaka auha laha. Ardhi inasema ni kweli, huyu ndio aliyewanga kwenye kaburi la huyu dada, huyu ndio aliyeingia huyu, huyu ndio aliyewanga huyu, huyu ndio aliyemroga huyu. Najua haya ninayozungumza, wataalamu wa IT wachawi watakasirika, wanaweza wakasema sasa huyu Rusaganya anazungumza anataka nini?
Sina chochote. Unaweza ukafanya chochote unachotaka, lakini utabaki. Wewe nifanye unachotaka, my friend, nakwenda kukukaba. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watafufuliwa namna hiyo, siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu katika imani, adhabu ya kaburi. Na kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaan Aqra. Huyo ni nyoka special kwa watu ambao wamekufa bila kusali na watu ambao walikuwa wanapojisaidia haja ndogo, cheche za mkojo zilikuwa zinawapata. Kazi yake kung'ata tu, chwap. Ni sumu yake zaidi ya miaka 70. Na huyu nyoka kila sala iliyompita mtu atamng'ata. Hadithi inayofuatia ya pili, nisikilizeni Waislamu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a aqwaman wa a'qabuhum taluhu faqala wailun lil aqabi minan nar asbighu al-wudu'a rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Siku moja Mtume katika safari, ahlul ilmu wanasema ilikuwa ni safari ya wakati wa asri. Sasa unajua safari zile nini? Kwa mfano unasafiri na gari, unakwenda Moshi, unakwenda Arusha, unakwenda Mbeya, unakwenda Mwanza, unakwenda Singida, unakwenda Mombasa, unakwenda Tanga, unakwenda Morogoro, unakwenda Lindi. Sawa. Kuna sehemu ambazo gari zile huwa zinasimama kwa ajili ya watu kwenda washroom. Sasa kwa Muislamu anayejitambua, kitu cha kwanza anachokifanya ni kuingia kule washroom, anamwaga maji pale chini vizuri, kisha anatawadha, atachukua juisi yake au maji yake, kisha kwenye kiti chake ataanza sala. Sasa ile haraka haraka mpaka hata sehemu hizi za kutawadhia, naomba tuichukue hivi. Mtume raa aqwaman, Mtume aliwaona watu, wa aqabuhum, visigino vyao, sehemu za mwisho za miguu, taluhu, zinatoa alama kama vile hazijapata maji. Faqala, Mtume akasema, wailun lil aqabi minan nar, visigino vyote ambavyo havikupata maji vitachomwa moto. Sasa kuna wakati mtu anatawadha sehemu hii haipati maji, na kuna mwingine ana haraka haraka sehemu ya miguu haipati maji, sehemu ambayo inatakiwa kupata maji. Niwaambie vijana ambao mnavaa nguo za modo, nguo za modo katika mashule yetu, unamkuta siku nyingine mtu amevaa nguo ya namna hii, anapandisha imemfika hapa, anatawadha anaishia hapa. My friend, huo sio udhu, na adhabu unayo, na utatikitwa, utavurugwa. Wailun lilaqabi minan nar, moto mkali, adhabu kali inawasubiri wale ambao wametawadha udhu hovyo hovyo. Mtume akamwambia asbiqu lwudhua, enezeni viungo vyenu kwa udhu. Kwa hiyo tubadilike Waislamu. Akina mama wana fashion wameianza huko wanapotawadha. Akina mama wanakuwa na nguo za kubana hizi nguo za kubana hizi, kupandisha hawezi kwa sababu anataka avae modo, na wengine wanakuwa wanavaa ndani wana vijisoksi vyeupe wanafunga mpaka huko ili mikono isionekane. Sasa anafika kwenye bomba, anaweka bomba hivi mkono, anatawadha tu, yale maji yanapiga juu ya nguo. Sijui nani kawaambia namna hii. Haya, hadithi ya mwisho nimalize khutba yangu. Ana Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema man taraka mawdi'a sha'ratin min janaba, Muislam anapooga josho la janaba, dhikrul juz'u wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Mtume ametaja hapa ni josho la janaba, yani Muislamu ambaye ameoga josho la janaba, Mtume akasema Ile sehemu unywele wake haukupata maji, au sehemu ya kichwa haikupata maji, ima kwenye mikono hapakupata maji, lam yaghsilha, hapakuosha hapa, yani hakupaosha. Mtume akasema fuila bihi kadha wa kadha, Mungu atamfanya hivi na hivi, minan nar, katika moto. Qala Aliyu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema famin thamma, tangu siku hiyo nilipomsikia Mtume amesema namna hiyo, ikiwa mtu ameoga sehemu ya nywele haikupata maji, adaitu sha'ra ra'si, nilikuwa tayari nimejenga umakini na kichwa changu. Kwa hiyo wakana yajuzu sha'rahu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nywele zake zilipokuwa zikiwa nyingi, kwa sababu ni nywele za Kiarabu, alikuwa akizipunguza. Rawahu Abu Daud hadithi ya 249 wa Ibn Majah 599 wa Ahmad katika Musnad hadithi ya 727. Maji hayajapata. Niwaambie dada zangu ambao mnaovaa kucha za kubandika, janaba mnalo, hedhi mnalo, na kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanavaa niqab, tunakutana nao mitaani, kucha zao utadhani ni umma ya kulia chakula. Wanawake wa Kiislamu wameingia katika fashion ya kufuga kucha, wanafuga kucha na wengine wanaweka rangi kwenye kucha. Ukioga ukatawadha, ima umeoga jasho ya hedhi au nifasi au janaba ama umetawadha, udhu wako haupo, na vidole hivyo vitakwenda kutafunwa na nyoka, vitatafunwa na nyoka, vitatafunwa na nyoka. Siku moja hapa Tanzania pahala fulani, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu wa kiume, mtu mzima, yuko kwenye miaka 50 au 60, na wanamzika moja katika ndugu zake, wapo makaburini. Alidondoka nyoka kutoka juu akaingia katikati kwa kichwa, katikati ya kaburi. Watu walihamanika pale. Yule nyoka hakujulikana kenda wapi. Sasa swali, amekwenda wapi? Subiri yako. Wanawake wa Kiislamu, ondoweni kucha, kucha zitaoza. Naomba mtusaidie madaktari, walimu wa biology, mtusaidie. Kucha zinapokuwa chafu, nini kinachokuwa ndani? Kucha zinapokuwa chafu, nini kinakuwa ndani? Walimu wenzangu katika shule za Kiislamu, tuwe makini na hili, tuwe makini na hili. Jana juzi nipo na headmaster wangu hapo Mr. Dola. Juzi nimeingia darasa fulani, wavulana na wasichana, nimewakagua, nimekuta wanakucha. Baadhi yao ni katika familia, wazazi wao wananifahamu. Nikamwambia simama, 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 nawe simama, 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 nenda dukani kachukue nail cuts, nitakwenda kulipa hela mimi. Nikamwambia mkirudi njoni. Wamerudi, wamenywesha, wamekata kucha. Sasa inawezekana mtoto, mama nyumbani anakucha kama msumari, baba anakucha, na wanaume wenzangu tunaposwali tunaonana kwenye rukuu, mtu anakucha ndefu. Jamani, kucha ndefu! Waislamu, wazungu msiwafuate, wazungu sio watu. Ile mipapai, mizungu mipapai ile. Ndugu zangu, jana amepita kijana mmoja amevaa t-shirt wa kiume, amepita pale Mkwajuni, amevaa t-shirt mwanaume huyo, imeandikwa kwa nyuma Elizabeth. Sasa nikawa najiuliza Elizabeth ni t-shirt au Elizabeth ni mshikaji? Mwanaume huyo Elizabeth. Mkwajuni, Ijumaa tatu zilizopita nimeswali nyuma ya mtu siku ya Sheikh Almas Ibn Khalid, imamu pale hafidhahullah, ndiye aliyekuwa khatibu. Mimi nimeswali huku nyuma, nimeswali nyuma ya mtu amevaa jacket imeandikwa crazy, chizi, chizi. Sasa najiuliza chizi ni hii t-shirt au chizi ni huyu jamaa? Si Waislamu mnanielewa? Mtanielewa tu. Mimi kazi yangu ni kuwatoboa tu.
Mimi nawapiga misumari tena kwenye mshono umetoka theater. Sijaletwa duniani kwa status ya mtu, nimeletwa na status ya Allah, na ndiye atakayeniondoa muda utakaofika. Lakini anachokitaka Mungu nitakisema. Mtoto wa kiume pale Kariakoo, msikiti mmoja, anakwenda rukuu, amevaa boxer nyeusi ina maandishi kama ya dhahabu dhahabu, kama hii nguzo hapa, imeandikwa huku nyuma follow me, nyuma imeandikwa follow me. My friend, to follow you where? There. Mwanaume huyo, ndugu zangu, t-shirt kama zimeandikwa Kiingereza, kama hujui Kiingereza acha, acha. Mwanaume amevaa t-shirt siku ya kunyonyesha duniani hapa, mwanaume huyo. Sijui kwa nini wanaume mmekuwa kama mabwege mabwege hivi, mmekuwa mafala mafala hivi. Najua kwenye mitandao mtanitukana, alitukana Mtume Muhammad, itakuja kwa mimi. Ni chambe unavyotaka, ni chambe unavyotaka, sema unachotaka, lakini kwa mimi Rusaganya, oh my friend, na kunywa chai nacheka sana. Jana nilikuwa naangalia video moja, jamaa wanavyo comment, nimecheka sana. Jamaa anambia unacheka nini? Ambia utawafanya nini? Mtume aliambiwa mwenda wazimu, Mtume aliambiwa chizi, Mtume aliambiwa mganga wa kienyeji, Mtume aliambiwa hana akili, Mtume akaambiwa mwanga, Mtume akaambiwa ni mgumba wakati ana watoto saba. Je, mimi itakuwaje? Mimi nitaambiwa Shekhe Ubwabwa, nitaambiwa Shekhe Ubwabwa mweupe. Na mashehe siku hizi tunaitwa jina gani? TRA. Mashehe, maimamu, mjiandae yenyewe maimamu na kamati kamati za misikiti inaitwa TRA. Mwingine anambia huyu shekhe na shekhe bana, huyu anatembea na mashine huyu, akikukuta tukakuandikia hapo hapo, namwandikia nini? Alafu huyo huyo akitaka dua anakuja kwangu. Sasa akija kwenye dua nampiga maandishi, yani kodi kubwa, miaka 7 kama hajalipa kodi. Ndugu zangu katika imani, adhabu za kaburi. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hapa jirani ya msikiti wa Masjid Taqwa kuna hospitali Mwananyamala. Allah awape afya njema wagonjwa walioko hospitali. Allah awape afya njema wagonjwa walioko mahospitali yote. Allah awape afya njema wagonjwa walioko majumbani. Allah awape afya njema wagonjwa ambao wanatembea lakini wanakuja kufanya ibada. Allah tufungulie riziki zetu ya Rabbal Alamin, tufungulie riziki zetu ya Rabbal Alamin. Wale ambao waliopo katika mizunguko ya kutafuta riziki zao, ya Allah wafungulie riziki zao. Akina baba na akina mama wote wapate riziki zao za halali ya Rabbal Alamin. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu, uturuzuku amani katika nchi yetu, utupe utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba umlinde rais wetu, umwepushe rais wetu mpaka astafu akiwa salama, yeye pamoja na familia yake ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, anatafutwa sana, anatukanwa sana, ananyanyaswa sana, anadhalilishwa sana, na unawajua wanaofanya hivyo, na kuna wengine hawasemi, wanamchekea, lakini ni wabaya. Allah unawajua, mlinde rais wetu, yeye pamoja na baraza la mawaziri. Allah, waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa mambo ya ndani, wape afya njema, wape umakini, afya katika mwili, wawe wakali kwa watu wakorofi wa amani ya nchi yetu. Allah wape afya njema watu wa usalama. Allah wape afya njema watu wa usalama, wasimame imara, wasicheke na mtu atakayeleta ndondo ya barabarani, wamtie adabu. Watanzania tubakie salama ya Rabbal Alamin. Wanadamu hatujui thamani ya neema, hatujui thamani ya neema. Naomba dua hii nikiwa katika mimba ya Masjid Taqwa, ya Rabbi, hawajui thamani, hawajui thamani ya neema hii. Allah nakuomba, mama akimaliza muda wake, tuletee mwamba aje atukabe, mlete mwamba aje atukabe. Hata ukivaa kofia uulizwe risiti, ukitaka kwenda chooni uulizwe risiti, umelipia hujalipia, lete mwamba na makao makuu ayapeleke Kigoma. Na kuomba ya Rabbal Alamin, tuje tutiwe adabu, tutiwe adabu wa Tanzania, tutiwe adabu wa Tanzania. Watanzania ni kunguru, kunguru vijoroo, hawana adabu. Allah, lete mwamba kama mwamba ulioondoka ule. Watu wote walikuwa wanapiga simu chooni na walikaa kimya, ukisema nyo Kiroba kimekuta Ocean Road huko. Watu walitia adabu, watu walikula miogo ofisini, watu wa maofisini walikula miogo. Allah, lete mwamba, lete mwamba, lete mwamba, tukumbuke thamani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, wa an sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah. Vijana, pandisheni suruali, msiswali uchi, msionyeshe boksa. Noma mwanangu, watu wanaangalia nyuma huko.